Unafikiria ile kitu ingine?
Ah, ah, hapana, as in tuchape kazi pamoja.
Eh, yeah.
Eh.
Na story ingine kuhusu maybe ERICK OMONDI pale.
ERICK OMONDI kwanza, ERICK OMONDI ni mtu mpoa cause kuna kitu ina trend hapo na ninampata ni mtu mpoa.
Yeah, yeah,
Kwanza the ERICK OMONDI Maluko, you are such a good person, uko na soul poa.
yeah,
Whereby umesaidia sana CHANTAL despite za anapitia.
yeah,
Unajua watu wengi wataongea nini mambo waseme maybe anafanya but hao ni watu, you just be you, you are doing a good job.
yeah, negative nini nini. Yeah.
Mm.
Ni kazi gani anafanya? Kwa sababu mimi sijui nini amefanya
Nimeona amesaidia ex wake.
ex wake.
Eh, nimeona kumekuwa na some violent inaendelea na ex wake, but amecome through akamsaidia.
Yeah. Uh-huh.
Nimeona hata like nikaa ata sue the boyfriend, but me I really support that.
Yeah.
Yeah.
So umesema wewe ni blogger, sio?
Mm-hmm.
Welcome on. Inakuwaje watu wangu kama K kama kawa nikiwa ndani ya MITTY TV na mimi mwenyewe nikiwa Miti Simon, nakupenda sana niite Shari B Miti pale kwenye social media. Of course leo tunapiga show na dem fulani hivi mkali sana anaitwa Tasha. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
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 Unaitwa Tasha.
Yeah.
Mbona sio Tosha?
Ah, ah.
Anyway, tunapiga story naye anaitwa Tasha hapa ni content creator pale kwenye social media na ukitaka pia contentie pale atakucontentia. Anyway, Tasha, mambo vipi?
Poa sana.
Umesema unaitwa content creator ama unaitwa Tasha na content creator, sio?
Yeah.
Basi tupige story kidogo kuhusu content yako. Unafanya una content creation, una create vitu gani pale?
Mi na create kila kitu. In short, I'm a blogger.
Yeah. Yes.
I'm doing everything as in ukiingia kule kitchen tuta kusurprise with some upishi, relationship pia kidogo ukitaka advice tupigie, as in tuko every place.
Upishi. Upishi. Ehe.
Yeah.
So kitambo ulikuwa wanasema Dr. Love.
Mhm.
Dr. Love, si ndio?
Mhm, ndio huyo mimi.
So wewe ni Dr. Love, si ndio?
Yeah.
Lakini wanaitwanga nasi ama vipi? Ama Dr. Love.
Ni Dr. Love tu, haina nurse.
Sawa sawa, haina noma.
Mm. Mm.
Upande wa content, turudi pale upande wa content.
Mm.
Umesema wewe ni content creator upande wa upishi.
Pia upishi tuko sawa, tuko sambamba.
Upishi gani huu bana unapiga? Unajua upishi, kuna upishi aina tofauti tofauti.
Ah, ah, mi napika chakula, usifikirie mambo yako, chakula tu.
Eh, eh, hii ya kijiko hii sio?
Yeah.
Anyway, tukisonga na content creator hivi tukirudi pale kwenye social media na mchongaje maceleb kidogo pale, unatambua celeb mgani hapa Kenya?
Mm. Hey, celeb natambua wengi, natambua Papa Jones.
Yeah, yeah.
Saidi ni mix ama niweke tu zote Kenya, gospel, secular, lakini ni za mix secular na gospel.
Kenya tu tuko hapa Kenya. Ni sawa, mostly tu kwa mwanzo umesema wewe ni blogger, sio?
Mhm.
Tunataka blogger wako yule mwenye unapenda sana, unapenda kufanya kazi yake nani?
Diana, oh Diana, napenda Diana, napenda na kwanza Nimo pia nampenda.
Mhm. Nimo anaitwa Nimo Helen ama?
Bibi yake Mr. Seed. Ah, bibi yake Mr. Seed.
Okay, Nimo Helen.
Mhm, mhm.
Sio, unamtambua.
Yeah.
So ni blogger haki.
Eh, nampenda.
Nani mwingine tena?
Na pia napenda Diana, naonanga anafanya vitu fiti.
Diana B.
Eh, Diana B.
Mapenzi kama wa No, kumbe unamtambua.
Kifuniko ya gas. Namtambua.
Mbaya sana.
Aha.
Ehe, umesema Diana, umesema nani?
Nimo.
Nimo, nani mwingine tena pale?
Mhm. Evelyn Mungai, Eve Mungai, something to do.
Oh, huyo ni content creator, tuseme ni kama tu wewe, sio?
Yeah.
Wewe ni content creator.
Yeah. Napenda kazi yake inakuwaga safi sana.
Iko sawa.
Mhm.
Kwa mfano ungekuwa ama unaweza ambia nini hivi mgai?
Hey, kazi yako inapendeza, napenda vile unafanya and then as in kama kuna venye za kupata ungeniambia tu hivi ningefika hapo because you are doing a good thing, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Ufike pale. Hii mgai unasikia, hey, hapo kuna demu anakrashia tu.
Ah, sijamcrushia.
Kama ndio.
Sijamcrushia. Ah, sijamcrushia, napenda kazi yake.
Eh, unapenda kazi yake.
Mm.
Tunazidi. Hao ni wangapi? Tuseme wanne hivi.
Yeah.
Mhm.
Mhm.
Tuendelee. Ujue maybe turudi kwa comedy ama comedians hivi, sio?
Mhm.
Pia ni content creator na maceleb.
Mhm. Mhm.
Upande wa comedy unapenda nani ama blogger mgani unapenda sana ama nani unapenda kufanyia kazi yako ya blogger?
Ningependa Steve Simple Boy kwa sababu sijui ni mcategorize wapi, ya kila kitu yake na tu comedy. Music, kuongea, as in kila kitu yake ni kaa comedy.
Vijana, hebu tuchape hiyo ngoma vijana. Ere, tunazidi kusonga mbele.
Hmm.
Au tuko poa au vipi?
Tuko poa, tuko poa.
Sana, sio?
Mhm.
Huku unapenda show.
Mimi napenda show.
Mm.
Mm.
Na unajua kweli?
Eh,
Naitwa nani?
sikumbuki jina.
Sawa. Eh, naitwa Miti Simon pale.
Miti Simon.
Naitwa Miti Simon. Turudi pale tu kwa upande wa comedy, upande wa comedians. Mbona umesema Eric nani? Tunaona nani anaitwa? Mbona umesema anaitwa nani? Steve Simple Boy. Mbona umesema Steve Simple Boy? Na.
Sio Simple Boy anachapa ngoma za kuelimisha, anachapa ngoma za nini? At least unaona za kuelimisha mostly. Na yeye sio comedian.
Hapana, si as in mi naonanga, as in kwanza sauti yake inanibamba tu sana. As in mi kwangu naonanga kama ni comedian. Nikianza kumsikiza kwanza, nasikianga ni kama nimeingia kwanza kwa comedy fulani ndio ni pick up line.
Yeah. Sawa. Na mbona usiongelee maybe kuhusu ERICK OMONDI, unamjua?
Eh, Eric ako sawa.
President of East Africa, president of comedy, sio?
Aha.
Ehe, basi tuchape story kuhusu comedy ni ERICK OMONDI pale.
Eric ako sawa. Eric ni msee mfiti.
Yeah.
Ni mfiti, mi nampenda. Kwanza comedy yake iko tu sawa on point.
Yeah. So maybe ukimpata kwenye nafasi tu unaweza mwambia nini?
Nikipata kuna nafasi naweza mwambia tufanye kitu pamoja, lakini si kitu ingine.
Sio kitu kingine.
Yeah.
Bado kitu gani unafikiria ile kitu kingine?
Ah, ah, hapana, as in tuchape kazi pamoja.
Eh. Yeah.
Eh.
Na story nyingine kuhusu maybe ERICK OMONDI pale.
ERICK OMONDI, kwanza ERICK OMONDI ni mtu mpoa cause kuna kitu ina trend hapo na ninampata ni mtu mpoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza the ERICK OMONDI Maluko, you are such a good person, uko na soul poa.
Yeah.
Whereby umesaidia sana CHANTAL despite vitu zenye anapitia.
Yeah.
Unajua watu wengi wataongea nini mambo waseme maybe anafanya but hao ni watu, you just be you, you are doing a good job.
Yeah, negative nini nini. Yeah. Ni kazi gani anafanya kwa sababu mimi sijui nini amefanya?
Nimeona amesaidia ex wake.
Ex wake.
Nimeona kumekuwa na some violent inaendelea na ex wake, but amecome through akamsaidia.
Yeah. Ehe.
Nimeona hata like nikaa atasue the boyfriend, but me I really support that.
Yeah.
Yeah.
So umesema wewe ni blogger sio?
Mm-hmm.
Wa ERICK OMONDI?
Sorry?
Wewe ni blogger pia wa ERICK OMONDI?
Tunaweza fanya kazi pamoja pia.
Mnaweza fanya kazi pamoja. Anyway, umesema pia wewe ni content creator upande wa relationship. Huwa unasema ex ukiachana na yeye, achana na yeye kabisa.
Lakini
Kwa hii swala la ERICK OMONDI unaliona aje? Sababu hawezi rudi nyuma, unasema usirudi nyuma, wewe nenda mbele. Hii swala la ERICK OMONDI kwenda kumsaidia ex wake. Kwako unalichukuliaje kama wewe ni Dr. Love?
Haina shida, sioni kama tukikosana na mtu nikimwona akianguka kwa shimo nitamwachilia.
Yeah. Yeah.
Hapana, tukikosana na mtu si mbaya ati nimsaidie.
Yeah.
ERICK OMONDI kama anasaidia CHANTAL hata kama alikuwa ex, si hatujui walikosania nini na tuwezi anza kujudge ERICK OMONDI vitu zenye walikosania.
Yeah.
Mi siwezi kosa kusaidia mtu kwa sababu alikuwa ex wangu. ERICK OMONDI si, hata kama mi kama nasema mambo nakuwa Dr. Love, mimi siwezi judge ERICK OMONDI ati anasaidia CHANTAL na ni ex.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu pale CHANTAL amefika ni alikuwa anataka usaidizi.
Yeah.
Na ERICK OMONDI hata kama alitokelezea kama ex wake, unaona amemsaidia.
Yeah.
Hata mimi sikatai niko na exes pia, but the moment nitafika mahali nione pia anaumia ama anaenda kufanyikiwa kitu fulani, nitamuadvise ama nitamsaidia mahali naweza.
Yeah.
So ERICK OMONDI hafanyi kitu mbaya.
So amefanya kitu poa.
Amefanya kitu poa.
Okay, then reaction ya Wakenya sijui inasemaje ama umesikia reaction ya Wakenya?
Obvious tu watu wataongea vibaya. Unajua si kila mtu atasema unafanya kitu poa. Obvious kuna watu wataongea mbaya nini nini, but we just do your thing, man.
Yeah. Na songe mbele. Yeah, alafu Mungu atambariki, sio asiitishe tena kitu kingine.
Asonge mbele.
Tenda mema uende zako.
Uende zako.
ERICK OMONDI bana, umesikia, tenda mema uende zako na Wakenya wako ana wamepaka hapo au vipi?
Sawa.
ERICK OMONDI, huyu ni bloka wako na ningependa sana mfanye naye kazi pamoja. Sijui ni kazi gani ungependa kufanya na ERICK OMONDI naye?
Kazi ni mingi. Kazi ni nyingi. Sasa unaona venye ERICK OMONDI anafanya kazi mingi.
Yeah.
Kazi ni nyingi. Hata akuje nimpikie.
Au unataka comedy? Unataka upike?
Anaweza kuja hata tupike pamoja.
Eh.
Yeah. Hata akuje ni muinterview, hata naweza muinterview pia.
Ehe.
Naweza fanya anything.
Kusema wewe ni ntongaje pale, presenter au ama useme anything
I can do anything, anything, yeah, for my channel, for my people.
for fun.
For fun.
Ni kupea interest ama nisongaje kupea fans mafan unawaletea fun. Si ndio fun moments nini nini pale wasiboeke sio?
Yeah. Wasiboeke, yeah.
Wewe unaweza ambiaje mafans wako basi kwa sababu umetaja fans na nini pale unaweza waambia nini?
Kitu naweza ambia mafan wa subscribe na wasi nini wakae hapo wakijua nawaletea vitu poa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wasiboeke ama wasifanye na time yote wataona tu nimeingia, waingie tu wa subscribe, wa watch, obvious itakuwa tu kitu poa.
So, usubscribe wapi? Kwa Safaricom?
Kwa my channel.
Kwa Airtel?
Kwa my channel.
Au wapi pale?
So mi sifanyi channel peke yangu, nafanya with my friend anaitwa Doreen.
Yeah.
So channel yetu itaitwa Jane and Doreen.
Okay, mshafungua channel yenyewe?
Yeah, tumefungua.
Inaitwaje?
Jane and Doreen.
Jane and Doreen.
Doreen.
Jane Doreen, Jane and Doreen.
Yeah.
Jane Doreen.
Sawa sawa. So mnapiga kazi poa pale.
Tunapiga kazi zote, tunafanya kila kitu.
So sikia, next time ERICK OMONDI umeandaliwa food, yani msosi.
Yeah.
So next time bwana ERICK OMONDI umekaribishwa sana kwa show ambayo itakuwa ni ya kupiga tu chakula, sio?
Yeah.
Na nyama isikose pale.
Ah, hatuwezi kosa.
Si ndio? Nini ingine, samaki. Ujue ERICK OMONDI ni wakule wapi?
Kitu yote tunataka tu atuambie. Eh, tutamwandalia.
Samaki isikose pale. Si ndio hivyo?
Ah, yes. Yeah.
Ge ge. Si ndio? Anyway bana, nimekuwa wako Miti Simon pale, tupiga show naye tunaona anaitwa Tasha.
Tasha. Jane Tash.
Anaitwa Tasha, tupiga naye story, anasema ni blogger pale, content creator ni blogger na upishi pia yeye ni anu maarufu yani, yeye ni star pale upande wa upishi. So ungependa sana ufike pale kwenye YouTube channel yake inaitwa Jane
Jane Tash. Jane Doreen, but niko Instagram at my own page, pia yako at her own page. But TikTok tuko pamoja.
mko pamoja. YouTube
YouTube Jane Doreen.
Jane Doreen
Same na TikTok.
IG pia ama Twitter.
IG me I'm Jane Tash. Na yeye ni Dorcas Akola.
Okay, mbona mshare pia IG?
Tung'ang'ane na hii alafu then hapo tutajua.
Baadaye, sio? Maybe swali la mwisho tu ama kumalizia. Sawa. Unategemea content creator au content creation ama kuna kitu kingine unafanya?
Kitu ingine.
Umejua ukiwa blogger, baada ya muda fulani masaa bado una update watu wako, una update watu wako, umeona? So kumaanisha hii content creator inakupea nini, mtongaje mkate wa kila siku, ndio inakupea mkate wa kila siku ama kuna kazi nyingine unafanya?
Anipea mkate wa kila siku. Hiyo ingine tutaongea siku ingine, si leo.
Kingine. So saizi watu wa kusupport, si ndio?
Sasa hii watu wanisupport, hiyo ingine tutaongea next time.
Baadaye, si ndio? Okay, ni sawa basi. Thank you.
Welcome.
Sawa. Yo guys, nimekuwa Miti Simon kama kawa nikiwa ndani ya Mitty TV. Kumbuka kufika pale kwenye YouTube channel yangu naitwa Miti Simon, fika pale subscribe na ulike na ushare content au vipi, content zinakuja zile moto moto na tusemaje hoti hoti. Sawa. Content hoti hoti zinafika pale. Kumbuka kuna high school funny moments, kuna celebs update pale kwenye Facebook, na kuna pia nitongaje pale online audio play, na kuna ni host wasanii pale hivyo, na content creator kama wewe ni content creator anaitwa Tasha au vipi, tumemhost siku ya leo. Na ukitaka kupata hii link, follow pale kwenye YouTube channel ama Facebook. Facebook page ni Mitty TV Online TV Shows ama Miti Simon pale, na group pia ni Mitty TV Online TV Shows au vipi, kama kawa, tupatane next time mida kama hii au vipi. Introduction imekuwa.